Wamunyoro Express, naona umefikia Sam Mburu. Unajua ile speed ulikuja naye town ya 80 na ukarudi na 140, bado utaenda na 200. Utuulize Sam Mburu ni nani? Sam Mburu ameanza biashara zaidi ya miaka 25 akifanya biashara. Aliimport sukari wakati ya Kibaki, ameimport sukari wakati ya Uhuru na anaendelea na biashara yake. Unajua wewe ulikuja town na speed ya 80 na naona ukirudi na ukarudi na 140, chini ya miaka 7 ndio ulifika CBD, chini ya miaka 7 ndio unaona hiyo kiti kubwa haingekalika. So wacha kuingilia wanabiashara. Huyu Sam Mburu amefanya biashara, alianzia Kisii akaenda Nakuru, amefanya Nairobi, amekuwa akiimport sukari kwa miaka yake yote, wakati ya Kibaki, wakati ya Uhuru, wakati ya William Ruto, na ataendelea Mungu akimjalia. Unajua wewe ukabila ndio inakusumbua. Unakuwa bado jana unaongea maneno ya ukabila, bado unaendelea na ukabila. Huyu Sam Mburu hata ukisema anafanya kazi na William Ruto, afadhali huyu William Ruto achagui mtu, unaona anafanya na Mkikuyu. Wewe unafanya biashara na nani? Kama wewe kufanya biashara na watoto wako peke yako na familia yako na mke wako, sio familia yenu, familia yako, kando na kunyanyasa familia ya ndugu yako. Wewe mnafiki mkabila. Sam Mburu amefanya biashara kwa muda mrefu. Mimi ni rafiki yangu zaidi ya miaka 20, tumefanya mambo mingi na yeye. Sasa unajua wewe umetaka kutisha kila mtu, eh? Mtu yote asipokuja kwa laini yako unataka kutisha watu. Wewe Riggy G, Mr. Dorcas Wamunyoro, ile speed ulikuja naye ndio ulirudi naye, na bado utaenda na hiyo speed mpaka ufike Wamunyoro village, na sio mbali, eh? Na hata mimi nashindwa hii watu umeenda kukuona Amerika. Yaani mimi nilikuwa naona at least wamerefuka, niliona hiyo maramba yako watu wanakuja 30 ngapi. Wacha niwaambie nyinyi wa Amerikani, wa Kenya ndugu zetu, huyu mtu ameleta ukabila mpaka Amerika. Amekuja kwenda kuongelesha jamii moja. Jamii wako Amerika ni Kenya, sio jamii moja. Mfukuze huyo mtu, ni adui ya nchi, ni adui ya familia, ni adui ya kijiji, ni mtu hatari, very dangerous person. Ukiona sasa anaanza kuja ati oh, huyu anafanya biashara na huyu, yule anafanya biashara na nani, si afadhali hata wenye wanafanya biashara na kila mtu. Lakini for your information, kwa sababu wewe ulifika town juzi, Sam Mburu ni mtu wa kitambo, amefanya biashara kwa muda mrefu, ni mtu hata wewe mwenyewe alikusaidia, unajua ile wakati ya kampeni alikusaidia. So please funga mdomo kama akili ni empty na upunguze mkabila wewe Wamunyoro. Maliza ukonkon watu huko Amerika, si tuko tu hapa tunakungoja. Tunakungoja. Eh, tunakungoja. Wewe mkabila wewe.